Mtazamaji, bila shaka tunaendelea na mazungumzo yetu kuhusiana na masuala ya kisiasa. Kati unatokea sehemu za Mlima Kenya. Chama cha DCP na DP pia vimekubaliana kwa kauli kama hiyo hiyo ambayo tunaizungumzia katika eneo la Malava. Bila shaka si mapendeleo ya mpiga kura kama sehemu nyingine, ni mapendeleo ya vigogo wa vyama kwamba wanafanya uamuzi fulani. Kwa sasa hivi tunasikia sauti kwamba hatua hiyo ilichukuliwa kwa sababu mgombea wa DP anaonekana na umaarufu zaidi. Lakini inawaacha vipi wafuasi wa chama cha DCP ambacho ndicho mara ya kwanza kimejitokeza katika uchaguzi huu, na pengine uchaguzi huu ungeisaidia kupiga darubini ya vile mambo yatakavyokuwa mwaka 2027?
Unajua wakati vigogo wa siasa wanashikana ama party leaders wale vinara wa chama wakishikana pale juu, kuna mambo mengi ambayo wananchi hawaelewi ama wananchi hawajui, kwa sababu mazungumzo yao mara mingi huwa haiwekwi wazi. Kwa hivyo wananchi hubaki wakisema okay, hawa walienda wakashikana na wakatuambia hili. Huenda lile jambo ambalo sisi huona hapa nje likakuwa si hilo jambo ambalo waliongelelea pale ndani. Kwa nini nasema hivyo? Katika Mlima Kenya, na niongee mambo ya Mbeere North kwa sababu sisi kama chama cha Jubilee tulikuwa na mgombeaji ama mwaniaji hicho kiti, na baadaye tukaja tukaambiwa kwa sababu sisi kama United Opposition tuende tutafute mtu upinzani, tuchukue mtu mmoja.
Upinzani. Maanake kama ingekuwa si hivyo ingekuwa na wagombea karibu watatu wanne katika.
Ni kweli, ni kweli. Na pia ukiangalia chama cha DCP, yule ambaye walikuwa naye Mheshimiwa Mbui ambaye alikuwa na cheti cha DCP, wakati alinyang'anywa ama kanyimwa, alienda katika chama cha Moses Kuria na kinaitwa chama cha Kazi, na hata saa hii tunavyoongea ako huko uwanjani anapiga siasa. Unajua shida ya siasa za Kenya ni moja, na sana sana niongee kuhusu eneo ambalo umeniuliza mambo yake. Mara nyingi tunatengeneza ile tunasema farasi wawili katika uchaguzi, na tunadhahirisha sana na tufanya kila mtu mwingine ambaye ako kwa ule uchaguzi aonekane kana yeye si mtu, hana jambo ambalo anaweza kuambia wananchi ama mambo kama hiyo. Mimi nashukuru sana. Jana usiku nilikuwa naangalia runinga, dada yenyu mwingine pande ile anaitwa Inooro TV. Walileta wagombea wawaniaji hicho kiti cha Mbeere North ambao walikuwa watu kama 7 hivi, na watano hawakuja. Kwa hivyo hicho kiti kuna wagombeaji 12. Lakini siasa zetu za hii nchi, na si siasa ya mambo ya Mbeere ati kiti cha MP tu, hata ukienda kiti cha president, za senator, governor, kila wakati tunatengeneza farasi wawili, alafu kila mtu mwingine yote ako kwa hiyo uchaguzi tunamdunisha. Ukijiuliza vile watu walifika ama pia nyinyi watangazaji vile mnafika kusema ni huyu na huyu, mara nyingi ni kwa sababu ya mambo ambayo vinara wa vyama wanakuja wanasema ama wanakuja wanatuambia, alafu sasa tunaleta ile kwa Kiingereza assumption kuwa hawa ndio wanaongoza. Niliwasikiza wote, na ukiwasikiza wote inaweza kuwa wale ambao tumedunisha sana na wale ambao hawako pale juu ndio wako na kitu ambacho wanasema kinachoweza kusaidia mwananchi pale chini.
Ndio wenye umaarufu.
Lakini vyama kwa sababu ya utangamano ama kwa sababu ya vile vinara wamekosana, vinara wakija juu na mmoja ashike huyu mwingine ashike huyu mwingine. Kwa sasa unajua ule candidate ambaye tunaongea sana juu yake pale ni Newton Karish na Leo Muthende. Hao ndio wale kila mahali ukisikiza wanasema hao ndio farasi wawili. Lakini of course nimesema kuna farasi wengine. Hivyo ni vita kati ya Rais William Ruto na aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua. Hiyo ndio siasa ambayo imejitokeza pale kwa ground. Na hivyo vita huenda, na mimi nina imani kuwa vile hii uchaguzi itaisha siku ya Alhamisi, hivyo ndivyo uchaguzi wa mwaka wa 2027 utakavyokuwa. Hii ni kama kurudia tu yale ambayo tuliona Kiambaa mwaka wa 2020 ambapo tulichagua Kawanjiku na chama ya UDA, na kutoka hapo chama ya UDA ikakuwa very strong. Lakini tukumbuke chama cha UDA kilitoka wapi? Mimi natoka chama cha Jubilee na nimekuwa wa chama cha Jubilee tangu wakati tulikuwa tunaita TNA. Chama cha UDA kwa Kwa kiasi kubwa sana ni kama waliiba watu wetu wakabeba wakaenda nao UDA.
Hawakuiba.
Walibeba watu wetu wakaenda nao UDA.
Wao walikubali kuibwa.
Walishawishika hao.
Hapana, waliiba.
Sawa.
Waliiba. Kwa hivyo hii ni continuation tu
Walinunuliwa.
Sawa.
ya zile siasa ambazo zilikuwa pale mbeleni kutoka Jubilee zikaenda UDA, na sasa UDA, kiasi kubwa ya UDA sasa ndio nao wanajiita DCP.
Sawa.
Lakini tukumbuke yule ambaye Rigathi Gachagua anamfanyia siasa pale Mbeere North, kwa sababu yeye ndiye anaonekana sana kumfanyia siasa Newton Karish. Newton Karish si wa DCP wala ni wa chama cha DP.
DP. Naam, asante sana. Wakili Ken, bila shaka ikiwa chama cha UDA kitapoteza itakuwa ni pigo kubwa sana kwa Rais William Ruto. Hiyo itakuwa inasema nini ama itakuwa na athari gani katika uchaguzi au mpangilio wao katika matayarisho ya mwaka 2027?
Kwanza, ushindi ama kutoshinda kwa UDA kutakuwa na mpigo wa kimaeneo kwa vigogo na kwa rais wa taifa la Kenya. Kule Mbeere North, iwapo chama cha UDA kitapoteza na DP kushinda, itakuwa na hakikisho kwake kwamba mlima uliteleza, ukamtoka, umemponyoka na hautoupata tena. Jambo la pili, itakuwa sasa aweze kuchagua mgombea mwenza iwapo atataka apate hifadhi ya kisiasa, mgombea mwenza atatoka eneo gani? Kwa sababu hivi vita sasa, licha ya kuwa baina ya Bwana Ruto na Bwana Gachagua, pia ni nafasi ya Kindiki Kithure kwenye serikali ya Kenya Kwanza. Kule Malava, iwapo UDA itapoteza na mgombea wa DAP kushinda Bwana Seth Panyako, wanasiasa wawili watastaafishwa kwa lazima na wananchi. Mkuu wa mawaziri Bwana Musalia Mudavadi sasa itabidi afunge virago vya kisiasa aelekee kule Mululu, na Bwana Wetangula, spika wa bunge la taifa, pia atachukua mikoba yake aelekee kule Sirisia, aungane na Bwana Musikari Kombo kwa hatima yao ya kisiasa. Kwa hiyo matokeo haya yatakuwa na athari kubwa sana kwa vigogo. Iwapo upinzani utapoteza, basi upinzani utasema kwamba hata hivyo Malava hatujawahi shinda kura tangu Kenya kupata uhuru, kwamba viongozi wote wa Malava wamekuwa ni wa serikali na wananchi bado watakuwa na matumaini kwao. Lakini kupoteza kwa serikali, kwamba spika wa bunge, mkuu wa mawaziri, mawaziri kadhaa, makatibu wa kudumu wamekuwa Malava na kiti kimepotea, basi wote watastaafishwa.
Na, bila shaka. Daktari Muluka, tukirejea katika masuala ya ODM, kwa sasa hivi tangu kuondokewa na marehemu Raila Odinga, ni chama ambacho ndio kuna vigogo, kuna viongozi, lakini sidhani kama wana mvuto ama umahiri kama alivyokuwa nao marehemu Raila Odinga. Hivyo basi inakuwa vigumu hata wao wenyewe kuchagua baadhi ya wagombea, tukiangalia ama tukipigia darubini mwaka 2027 kama itakavyokuwa. Raila Odinga alikuwa na mazoea ya kila sehemu anakokwenda, nafikiri anasikiza wananchi, halafu anampendekeza mwanasiasa fulani, huyu ndio tunamtaka asimame. Sasa hivi unaona kuna ugumu ama kuna pengo katika nafasi hiyo katika viongozi walioko chama cha ODM. Je, Daktari Oburu Odinga atakuwa na ushawishi mkubwa katika chama hicho mwaka 2027 au la?
Asante. Mheshimiwa Oburu Odinga anaanza kupata pingamizi sio tu katika chama cha ODM katika upeo wa kitaifa, lakini kuanzia nyumbani. Na sio kuanzia nyumbani tu eti kule Luo Nyanza, lakini kuanzia tu katika familia ya Odinga, ambapo utaona kwamba huyu dada Winnie Odinga ana mapendekezo tofauti.
Kifamilia.
Hajaridhika hata na ukweli kwamba huyu babake, ndugu ya babaye, eti sasa ndiye kinara wa ODM. Katika kongamano walokuwa nalo kule Mombasa katika tafrija za kusherehekea miaka 20, akajitokeza na kusema tu kinaga ubaga kwamba twastahili turudi kwa wananchi, wanachama wetu, wakati uamuzi kwamba ni nani atakaye kiongoza chama. Raila Odinga alikuwa ni kinara ambaye alikuwa ni kama asasi. Ingawa chama cha ODM kina asasi zake, kina matawi yake, kuna vifaa mbali vya kufanyia kazi, lakini yeye alikuwa ni kama mshirikishi wa hizo asasi zote kwa pamoja, na alikuwa na heshima na haiba yake kule ndani. Akishasema ni hivi, Walikuwa wanamsikiza. Na kwa kweli kuna maeneo ambayo alikuwa asikiza kwamba raia wanasemaje, lakini hata hivyo katika sehemu nyinginezo, hasa kule kwao kwenye Ziwa Kuu, alikuwa yeye mwenyewe yuasema kwamba itakuwa hivi na ilikuwa inakuwa hivyo. Wakati huu tunapozungumza, tuambiwa kwamba hata kule Malava tayari kuna ODM B tayari wanamuunga mkono Seth Panyako, mbali na ukweli kwamba wameambiwa katika chama chao kwamba tumuunge mtu wa UDA.
Mgombea wa UDA.
Kutakuwa na migawanyiko mingi, migawanyiko ya kiitikadi, migawanyiko ya ubinafsi, kujitafutia. Umemwona Mheshimiwa John Mbadi ambaye ni waziri wa fedha katika majarida ya wikendi akinakiliwa kusema kwamba yeye sasa ndiye ametosha kuwa kiongozi wa ODM na kuongoza katika jamii hiyo yote ya Waluo, mbali na ukweli kwamba yeye sio Mluo asilia, lakini wajua kwamba kitu tunachokiita nasaba katika hilo eneo la Ziwa Kuu ni kitu ambacho kina mchanganyiko maalum. Yeye yuatafuta. Rafiki yangu Eliud Owalo anatafuta. Ukija hapo utamwona Oburu Oginga anatafuta. Vizazi vipya kina Babu Owino anatafuta. Huyu Ruth Odinga anatafuta. Winnie Odinga anatafuta. Rafiki yangu David Ochieng anatafuta. Ni mvutano ambao utakuwa kule mwingi tu. Kweli David Ochieng yuko katika chama tofauti, lakini umaarufu anaotafuta katika hilo eneo unaingia mpaka katika maeneo ya umaarufu wa ODM. Hivyo watarudi kwenye nyumba za vyumba vya kukarabati karakana zao na kuweza kuja na mitindo mipya.
Naam. Wakili Echesa, unahisi kwamba miungano hii ya kisiasa mara nyingine huwa inadunisha vyama ama inahatarisha vyama katika kufikia nafasi ya kupoteza umaarufu au hata kufikia nafasi ya kuporomoka? Kwa mfano, ukichukulia sasa hivi ODM katika mwaka 2027, nafikiri sauti zitakuwa nyingi. Kuna wale ambao wanajihisi wanachama zaidi wanatokea sehemu za pwani. Kuna wale watakaojihisi wanachama zaidi wanatokea sehemu za Nyanza, sehemu za magharibi na kadhalika. Na yote itatokana na kwamba kuna wale ambao bado wanapinga miungano ama uhusiano wa chama kama hiki cha upinzani na serikali.
Kwanza, chama cha ODM kina matatizo mengi kuliko vyama vingine vile, kwa sababu pengine wao likiwa ni chungwa, wana nafasi ya kukata chungwa kwenye vipande, na kila mrengo na kipande chake cha chungwa naweza kukitumia. Yule ambaye ana vifaa vya usajili wa chama ni katibu mkuu ambaye ni Edwin Sifuna, ambaye tayari amekwisha chukua msimamo wake na akasema baba aliongea mbele ya watu kile ambacho tunapaswa kufanya. Mwenyekiti ambaye ni gavana wa Homa Bay ana msimamo tofauti, lakini hana vifaa vya urithi wa chama. Itakuwa vigumu kwamba chama kiko kwenye mrengo huu na wenye chama na vyeti vya chama wa kwenye mrengo mwingine. Hapo ndipo chungwa litakapoporomoka. Na kama unavyosema, muungano wa vyama hudhalalisha vyama vingine, haswa sana vyama ambavyo havina umaarufu mkubwa. Nitakupa mfano wa mkoa wa Magharibi mwaka wa 2022. Chama cha ODM na chama cha DAP kilikuwa kwenye muungano wa Azimio. Na kabla ya miezi mitatu kabla ya uchaguzi, wale wanajubilii wote waliokuwa wamechaguliwa, Mheshimiwa Wangwe, Shinali, Tindi, walisema kwamba watagombea kwa chama cha nyumbani ambacho kilikuwa ni chama cha DAP kama chama cha kimaeneo. Lakini aliyekuwa kigogo wakati ule Raila Odinga akakatisha chini akasema la hasha. Oparanya akasema, baba, iwapo chama cha DAP kitachukua wabunge tutakosa umaarufu mkoa wa Magharibi. Na wakachukua wale wabunge, tulikuwa tumekwisha, nasema tulikuwa sababu nilikuwa chama cha DAP kama mshauri wa sheria, tumekwisha wapatia vyeti. Bwana Tindi alipewa cheti cha DAP, Bwana Wangwe akapewa. Lakini saa 8 siku moja baba akawaita, Kusema rudisheni vyeti hivyo, chukueni cheti cha ODM, na hapo ndipo ODM ikapata wabunge wengi. Nahofia pia Mlimani kwamba iwapo chama cha DCP kitakuwa na ushawishi mkubwa na kisema kwamba ni chama cha kimaeneo, vyama vingine vyenye ushawishi kama Jubilee, kama DP huenda vikafinywa kusema sasa sisi wote tukuje tukue kwa chama cha Jubilee, na hiyo sio demokrasia endelevu. Demokrasia endelevu ni kila chama kilicho na mgombea kipewe nafasi ya kuwasilisha mgombea na wapiga kura waamue.
No, bila shaka sisi tuweza kuwa tuwazungumza hapa, lakini vigogo wa kisiasa hasa kiongozi wa taifa ambaye anataka tena kuwania urais mwaka 2027 anaangazia maeneo mengi, na nafikiri uchaguzi ama chaguzi za tarehe 27 wiki hii zitampa mwelekeo. Swali hili naliuliza kwako Kathy, kwa sababu sasa hivi anapanga njama za kuwa eneo fulani apate kura kiwango fulani. Iwapo DCP kupitia chama cha DP kitakuwa na umaarufu kiweze kumchagua mgombea, hiyo inamaanisha nini katika hesabu ya Rais William Ruto katika eneo la Mlima Kenya? Je, tutaona siku za usoni kwamba wanajaribu tena kushirikiana, kwa sababu kupoteza eneo la mlima katika uchaguzi wa mwaka 2027 haswa kiti cha urais kitakuwa ni pigo kubwa, na hivyo basi anahitaji sehemu kama ile ya Mlima Kenya.
Kitu cha kwanza na ni vizuri tuendelee kuambia wananchi ukweli. Chama cha DCP hakina mgombea ambaye ako kwa uwanja ambaye amejitoza. Kitu ambacho kimefanyika ni kwamba vyama ambavyo viko kwa upinzani ikiwemo Jubilee, ikiwemo DCP, UPA, DP na vyama vingine kama DAP pia, wao wote wameshikana na mwelekeo watatupa wakati ukifika, watuambie nani atakuwa mgombea urais kama tulivyosema siku nyingine hapa na wewe. Na kwa kweli na kwa maoni yangu, na najua watu wengi ambao wanatoka Mlima Kenya watakubaliana na mimi, hata kabla chama cha DCP kiundwe ama kitengenezwe, watu wa mlima walikuwa washajitoa katika hii serikali, kwa sababu hii serikali walipigia kura kwa wingi. Wengine wetu si hatukuwa, kwa sababu sisi watu ambao walikuwa wanatoka chama cha Jubilee tulienda kusaidia baba, lakini asilimia 47 kuelekea walipatia Mheshimiwa William Ruto kura, lakini yale ambao waliagana ama waliongea ni kama hayakutimizwa, na kuongea ukweli hajatimizwa.
Azimio.
Kwa hivyo chama cha DCP wakati kilikuwa kinaundwa, chama kilipata watu wa eneo la mlima already ama wametoka na wameenda katika upinzani, na kile kilifanyika ni kuwa hawakuwa wameenda katika chama chochote. Ama unajua tuko na hii tabia tena katika hii Kenya yetu, kuwa chama kinaundwa kikifikisha watu mahali walikuwa wanaenda wanaua. Sasa chama chetu cha Jubilee walijaribu kuua, na wakati ule watu walikuwa wamekasirika, wale walipigia rais na wengineo, na ni kama hawakuwa na mahali ya kwenda, walikuwa wamekaa tu. Naye Rigathi Gachagua kwa ujanja yake na kwa sababu ni mtu anaelewa siasa, alienda kuteka wale watu, kwa sababu yeye hakuwapa mwelekeo, yeye ndiye amefuata wananchi wa mahali alipata wakielekea. Lakini kuongea ukweli na kusema ukweli ni jambo la maana ni kuwa kama watu wa eneo la Mlima Kenya watapiga kura kwa wingi katika upinzani, hiyo haitabadilika. Huenda na mimi kulingana na vile nawajua, watapiga hivyo hivyo tu katika mwaka wa 2027. Imeonekana ya kwamba hata kama maandishi yako katika ukuta
Hii kura ambayo naam.
bado serikali kupitia kwa naibu wa rais Kithure Kindiki bado wanang'ang'ana na wanasukuma sana. Hata jana nikamuona akiongea pale Mbeere na mahali kwingine, kwa sababu alikuwa kwetu Mathira siku nyingine. Lugha yake ni tofauti sana, huwezi kusema ni ule Kindiki wa pale mwanzo. Amegeuka, amekuwa ni mtu ambaye pia yeye sasa anacheza siasa kiwango ile inachezwa na Rigathi Gachagua akijaribu kumjibu.
Naam, sijui kama nitakuwa nasema kweli, lakini kwa kifupi tu utanikosoa kwa sababu sitokei sehemu za Mlima Kenya.
Hakuna shida, ni sawa.
Lakini tumeona mara nyingi watu kutoka Mlima Kenya wanapopiga kura huwa ni kura ya adhabu, yani ya kumpiga mtu kwa sababu ya jambo fulani, sio kama maeneo mengine maeneo ya magharibi, Nyanza, Pwani na kadhalika, wanachagua kwa sababu tumemuona kiongozi fulani tunampiga. Lakini mara nyingi inatokea kwamba Mlima Kenya ni kumwadhibu mtu. Kwa nini huwa inatokea namna hii?
Sasa kwanza mimi niseme, unajua nimekuwa kwa Kwa chaguzi mbili nimekuwa kwa uchaguzini mwaka wa 2012 na 2017. Na katika vile nimekaa na watu wa mlima sana sana mahali mimi natoka, vile unavyosema ni ukweli, lakini niseme wakati mwingi, na hapo ndio nilisema, hapo ndio nilianza na kusema ndugu zangu hawa wawili mahali wanatoka, demokrasia yao iko mbele sana. Sisi huenda watu kwa sababu sisi watu huongea sana mambo ya tuseme ya wingi wetu. Watu huongea sana mambo ya numbers, wanasema haya mkoa wakati watu ni wengi na wakikupa hizo kura wewe umefaulu. Lakini watu saa zingine hukosa kuangalia pia tabia zetu ambazo ni tabia ambazo tumefanya siasa namna hiyo kwa muda mrefu sana. Na sijui nani atatutoa ama sisi wenyewe wananchi ndio tutajitoa kwa hili jambo. Saa hizi ile hasira iko katika eneo la Mlima Kenya ni ile ya kusema kwamba Rigathi Gachagua alitolewa serikalini na kwa hivyo lazima tuadhibu Rais William Ruto. Na kwangu hiyo si siasa ambayo inafaa, kwa sababu tunafaa ile siasa ambayo inafaa ni ile tulianza pale mbeleni hata kabla Rigathi Gachagua atimuliwe. Na hiyo siasa ilikuwa ya kujiuliza yale mambo ambayo tuliahidiwa kama watu wa Mlima Kenya yametimizwa, hiyo ni sawa. Lakini hii ingine ya kusema ati mtu alitolewa serikali kwa hivyo tunamfuata kwenda kuadhibu yule mwingine, hiyo mimi sikubaliani nayo kamwe.
Sawa, nitapata kauli zake daktari na vile vile Echesa kuhusiana na swala hilo. Kwa nini inatokea sana eneo la Mlima Kenya na si maeneo mengine? Mtazamaji, tunakwenda mapumzikoni kidogo, halafu turejee tupate kauli zetu zingine katika ukumbi. Usiondoke hapo ulipo.